يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii na isi mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak wa ma'a hadhihi alwujuh at-tayyibah almushriqah an-nayyirah. طبتم أيها الأخيار، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye kwa huruma wake na uwezo wake ametukusanya ndani ya masjidi hii biidhnillahi jalla jalalu, pamoja na nyuso hizi ambazo zimempekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba kwa huruma wake kama gisi alikavyotukusanya hapa biidhnillah, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, hubbul watan wal hifadhu ala al-amn, hadha huwa unwanu khutbatina al-yawma biidhnillah. Mapenzi ya nchi yako pamoja na kuwa miongoni mwa watu ambao wenye kuhifadhi amani yake. Hii ndio unwani yangu ya khutba yangu leo biidhnillahi jalla jalalu. Mapenzi ya nchi yako. Alwatanu ayuha alakhyar, nchi ambayo ni ambayo umezaliwa ndani yake, nchi ambayo unaishi ndani yake, nchi ambayo unakula katika kheri zake, nchi ambayo ndani yake unaenjoy kwa amani yake, nchi ambayo biidhnillahi jalla jalalu unajipiga mkifua ya kwamba mimi ni wa taifa fulani, nchi ambayo ndani yake pamezaliwa ndani wa babu zako, nchi ndani yake ambayo wababuza wamezaliwa ndani yake, nchi ambayo una kumbukumbu nyingi ndani yake, nchi ambayo ukipita kila sehemu ambayo unapita ndani yake una kumbukumbu. Hapa nimecheza, hapa nilikuwa naiba mahembe, hapa nimeendaga Ndahangwa. Nchi ambayo ndani yake una marafiki ndani yake, nchi ambayo ndani yake una kumbukumbu nyingi biidhnillahi jalla jalalu. Hiyo ndio nchi, ndugu zangu wa Kiislamu. Wama min, na wala hamna mtu wowote ule, illa wayatazzu bidini, hakuna mtu mwenye kuwa na akili timamu, hakuna mtu duniani mwenye kuwa na fitra salima ambaye ana maumbile ambayo ni yanatirele ambayo Mwenyezi Mungu aliyaumba kwa binadamu, isipokuwa anaipenda nchi ambayo amezaliwa ndani yake.
Hakuna mtu ambaye mwenye kuwa na akili zimeenea isipokuwa ni lazima aipende ile nchi ambayo ndani yake ana wazazi ndani yake. Hakuna mtu ambaye atakayekwenda akaishi ambapo atakapoishi katika nchi za maendeleo, akaishi sehemu ambayo ina maisha, pana maisha mazuri zaidi ya nchi yake, isipokuwa roho yake kila siku inamkokota katika nchi ambayo umezaliwa ndani yake. Hata ukiwa unaishi katika nchi ambazo zina mahitaji mengi, zina heri nyingi, huenda nchi yako ikawa ni mbovu, ina mapungufu ndani yake, ina mambo ndani yake, lakini inabakia ni nchi yako, inabakia binadamu wowote ule, illa wayatazu biwatani, isipokuwa unakuwa unaikumbuka. Ndio maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, as-safaru qit'atun min al-adhab, hakika safari ni nusu ya adhabu. Ukimwona mtu anaiacha nchi yake, anakwenda Ulaya, anakwenda Serbia, anakwenda Dubai, anakwenda kutafuta maisha Warabuni, inakuwa ni dharura imempata tu, ni shida ambayo anayo, lakini nafsi yake anaiaga nchi yake, hali ya kwamba roho inauma. Na akifika kwenye mahitaji, ameacha vijumba hapa, anafika kwenye biriani na makuku anakula, lakini iko anawaza na kupigia simu, bwana kule kutevele niache bana, ile vijumbani. Unaona nafsi ni hii ndiyo fitra ya kila binadamu. Ni mambo ya kawaida kuipenda nchi ambayo umezaliwa ndani yake. Huu ndio umuhimu wa nchi ndani ya Uislamu. Na ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, sheria za Kiislamu hatuwezi tukaziaplike isipokuwa ndani ya nchi. Hauwezi ukaaplike Uislamu isipokuwa uwe na nchi. Hautungesali sala ya Ijumaa isipokuwa tuwe na nchi. Hatungeweza kuzitoa adhana isipokuwa tuwe na nchi. Hatuwezi tukatembea katika hii hapa tunatembea tunajizagadura isipokuwa tuna nchi ambayo ndani yake pana amani. Ndio maana ayuha al-akhyar, alwatanu wal-amnu ni'matun min ni'ami llahi jalla jalaluhu. Kuwa na nchi ambayo unaegamia ndani yake, kuwa na nchi ambayo unajivunia ndani yake pamoja na amani ni neema miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alwatanu wal-amnu ni'matun 'azimatun yajibu alaina an nahmada Allah azza wa jalla. Kuwa una nchi yetu, kuwa uko na nchi, alafu Mwenyezi Mungu akaturuzuku na amani, hizi ni neema mbili biidhnillahi jalla jalalu. Inabidi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usivioni ya kwamba ni vitu vya kawaida. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihesabu neema za Allah hamwezi mkazihesabu. Neema ya kuwa na nchi ni neema kubwa biidhnillahi jalla jalalu. Waulizeni ndugu zetu hapa karibu Kongo, ambao Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani wa vita, wamekimbia manyumba yao, wameacha vyao, wamekimbia. Leo wanakuja kutupangia hapa. Watu wana mauwezo lakini wamekimbia. Nchi ni neema miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Amani, waulizeni ndugu zetu wa Kongo karibu, waulizeni ndugu zetu wa Suria, waulizeni ndugu zetu wa Filistini, waulizeni ndugu zetu wa Iraq, waulizeni ndugu zetu wa Yaman, waulizeni, watakwambia umuhimu wa amani na kuwa na nchi biidhnillahi jalla jalalu. Mtu unaenda kambini, unahama, unaenda kambini, watoto wanazaliwa kambini, hawana nchi, hawajijuni wa wapi. Waulizeni hao, watakwambieni umuhimu wa mtu kuwa na nchi na neema ya nchi pamoja na neema ya kuwa na amani biidhnillahi jalla jalalu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhie nchi yetu ya rabbal alamin Burundi, ahifadhi na amani yake ya rabbal alamin, atuongozie viongozi wetu ya rabbal alamin, atujalie tuwe katika hali ya amani na utulivu katika nchi yetu biidhnillah, ili tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Muabuduni Allah, Mola wa nyumba hii ambaye aliwapa chakula, aliwapa neema ya riziki, wa amanahum min khawf, na akawapa amani na utulivu ambapo hamna ndani yake vurugu. Nchi ikishakuwa na vurugu ndani yake hatutasali. Masasi yakianza kupiga hapa hatusali tena, adhana hamna, sheria ya Allah haitendeki. Ndio maana Uislamu ukaja ukaonesha umuhimu wa amani ndani ya nchi na ukaonesha umuhimu wa nchi ndani yake, ili biidhnillahi jalla jalaluhu uweze kutambua na umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa huwa afdalu man masha ala wajhi al-ard, mbora alikayetembea juu ya ardhi hii, yuko Makka, anaanza kuitoa da'wa, anaanza kuambia washirikina wamwabudu Allah, anaanza kuwalingania katika Uislamu. Kabla ya hapo wajaanza kuwalingania, walikuwa wanamuita Sadiqul Amin, msema kweli na mtu wa amana, alikuwa anaaminika alayhi salatu wassalam. Lakini pindi alikapokuanza kuambia Waarabu wa ndugu zake, akaanza kuwalingania katika kumwabudu Allah na kuwa mbali na ushirikina, wakaanza kumpiga vita alayhi salatu wassalam. Walimpiga vita mpaka wakamtoa ndani ya nchi yake alayhi salatu wassalam, akaenda kuwa mbunzi. Mwenyezi Mungu atulinde na umbunzi. Semeni amina ya rabbal alamin. Allah atulinde na umbunzi, atujalie tuweze kuneemeka na neema ya amani ya rabbal alamin Burundi, na hifadhi nchi yetu ya Allah. Alayhi salatu wassalam, anapigwa vita, wanamfukuza, anaenda kwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, anamwambia ya Aba Bakr, babake mkwe, bana wazee, inabidi sasa mzee tuinue nanga tuhame. Anahama alayhi salatu wassalam, anakwenda lakini nafsi inakataa alayhi salatu. Ni vitu vya kawaida nimekwambieni. Mtume anakwenda anasimama katika mlima miongoni mwa milima ya Makka, anaitizama Makka, anaitizama Makka, mji ambao amezaliwa ndani yake, ana wajamaa ni alwatwan, anatizama, anamwambia, anaihutubia Makka, ya Makkata, ewe Makka, laiti watu wako hawangenitoa katika huyu mji. Sikizeni vizuri Waislamu, laiti watu wako Makuraish hawangenitoa katika huyu mji Makkata, singetoka Makka mimi kwenda kuwa mbuzi Madina. Anahutubia Makka, anasema ya Makkata, wewe ni miongoni mwa nchi bora mbele yake Allah, wewe ni miongoni mwa nchi ambazo ninazozipenda. Ya Makka, ni kawaida wewe kuipenda Burundi yako, wallahi ni kawaida, ni kawaida wewe kuipenda Buyenzi yako. Si hapa wewe ni alwatani, kwa babu zako wamezaliwa hapa, ni kawaida na ni normal kupenda utamaduni wako, ni vitu vya kawaida ndani ya Uislamu. Ndipo ambapo una wajamaa, ndipo ambapo wanakujua, ndipo ambapo unathamanika. Asiyokujua hakuthamini, asiyokujua, Waswahili wanasema asiyokujua hakuthamini. Huyu ni alayhi salatu wassalam, aliumia na akahuzunika kuona ameiacha Makka anaenda kuwa mbuzi Madina. Alayhi salatu wassalam, pindi alikapofika Madina maswahaba wakahama, lakini maswahaba walikuwa na wenyewe wanahuzunika kuona wameacha nchi ambayo wamezaliwa ndani yake, kuona wamehama, wamehamishwa, hali ya kwamba walikuwa hawapendi. Ndio maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie waweze kuipenda Madina. Aliomba dua Mtume, ya Rabbi nijalie niipende Madina kama gisi nilikavyoipenda Makkata, ili ya kuweza kidogo huenda nafsi ikawa kidogo itapata kidogo na uwafadhali kwa sababu ya nchi yake ambayo nikawa. Tazameni alayhi salatu wassalam, alifika Makka, akapokelewa Makka, akaishi Makka, Makka ameishi Madina, akapokelewa Madina, akaishi vizuri Madina.
Sheria za Allah zikaanza kufanya kazi Madina, lakini katika hali ya mapenzi ya nchi, wallahi hata uende wapi, hata uende wapi, lakini nafsi yako kila siku. Waulize ambao wanaikaa nchi, tuulizeni sisi ambao tumekaa nje zaidi ya miaka 20, unaikaa fasi pazuri, unatembelea gari nzuri, unaishi katika standard nzuri, lakini unakumbuka tevere ya Ndahangwa, unakumbuka tevere kwa Kihugu, unakumbuka tevere ya Mahaja, yaani unakumbuka, unasikia una hamu ya kijumba. Hiyo ni kawaida na ni ubinadamu kwa kila yule ambaye nafsi yake ingaliki hai biidhnillahi jalla jalalu. Unajua ndege hata uichukue inatoka asubuhi, ukitaka uichukue uibebe mvila ndege kaka ndege ukabebe kaeke kiriri, hakata kubali ka ndege shekh, ukabe misosi ya aje, ikienea usiku inabidi karudie katika chicha lake shekh. Ikienea usiku samaki, itoe samaki iweke katika standardi ambazo unazitaka wewe, lakini inabidi iishi maji. Na ndivyo binadamu biidhnillahi jalla jalalu, unajivunia na kujigambia nchi yako ambayo ndani yake biidhnillahi jalla wa ala inakupa utulivu wa amani. Na ndio maana katika dua tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana aweze kutuhifadhia nchi yetu na atupe utulivu katika hizi nchi biidhnillahi jalla jalalu, kwa sababu hamna jambo ambalo linakalomuumiza binadamu na kuhuzunika kama kuiacha nchi yako unaenda kuwa mbuzi, au nchi kuvurugika, au nchi kuwa na vita. Nyinyi ambao mmeishi miaka hiyo, hayo mnayajua zaidi yangu mimi biidhnillahi jalla jalalu. Na ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona ameturuzuku nchi na akaturuzuku amani biidhnillahi jalla jalalu. Mtume wetu Muhammadin, baada ya yote hayo Madina, ameishi Madina, hali imekuwa nzuri Madina. Unadhani ya kwamba amesahau alayhi salatu wassalam? Akusahau pale ambapo alikapozaliwa, hakusahau nchi yake. Mtume wetu Muhammad alijipanga, Uislamu ukapanuka, akapanga jeshi, Waislamu wakawa na nguvu, wakawa na mali, wakawa na jeshi, Waislamu wakaingia dini, wakawa wengi. Akapanga strategia alayhi salatu wassalam ya kwenda akurudia tena wapi? Ya kurudia country, kurudia katika nchi yake na kwenda kuigomboa katika mikono ya makafiri, kuigomboa katika mikono ya washirikina. Akarudia alayhi salatu wassalam, akaenda akaifungua Makka biidhnillah. Pindi alikapofika Makka aliwakuta Makuraish, aliwakuta wale ambao walikao mfukuza, akawaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Ni kitu gani? Sasa amerudia, yuko na nguvu, amejipanga, amekaza alayhi salatu wassalam. Akusahau Waislamu, akusahau. Na wewe wende, penda unavyopenda, nenda unakapotaka, lakini mwisho wa treni yako baba ni hapa kwenye country, nchi, katika nchi yako. Uwe yani mambo yako yote ambayo utakayokuwa nayo, ukivaa vizuri, ukitembeza kagari kazuri, ukionekana vizuri, hauwezi kwenda kuwatambia watu wa Gitega Sheikh, au ujulikane Gitega. Hauwezi kwenda kuwatambia watu wa Muyinga, hauwezi kwenda kuwatambia watu wa Rwanda, hauwezi kwenda kuwatambia watu. Inabidi urudie katika nchi yako. Hata ukivaa kayeboyebo bekachugua kanaonekana, kwa sababu ni nchi yako biidhnillahi jalla jalalu. Mtume alirudia akawauliza wale ambao walikuwa wamfukuza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, ni kitu gani mnadhania ya kwamba nitawafanyia mimi leo? Sio kuna nguvu, alikimbizwa hana nguvu. Leo amerudia katika nchi yake, amejipanga, akachukua nchi tena alayhi salatu wassalam. Wakaanza kumpaka mafuta, we ni mtoto wetu, ni mtoto wa kaka yetu. Wakaanza kumpaka mafuta Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu alimtuma alayhi salatu wassalam kuwa mwenye huruma, akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, mimi nawaacha huru, wala sitolipiza kisasi, isipokuwa mimi nimekuja kuiongoza nchi, mimi nimekuja kuiweka Makka katika usawa, mimi nimekuja kuondoa ushirikina, mimi nimekuja kuwa mtu mwenye kujenga nchi yangu biidhnillahi jalla jalalu. Akachukua mpanga au akachukua shoka, akakwenda katika yale masanamu yalikuwa pale ndani ya Kaaba, Akaanza kuyavunja vunja. Wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Akaanza kuvunja vunja ile masanamu alayhi salatu wassalam. Mtume akapanga karere, akaanza kupanga tena nchi biidhnillahi jalla jalalu. Jambo la kawaida ndugu zangu wa Kiislamu kuipenda nchi yako na kuhifadhi amani yake biidhnillah, kwa sababu nimesema amani ni neema miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami Allah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه يغفر الذنوب جميعا. الحمد لله، الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakomfuata mwendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, aya mwisho ambayo nimemalizia katika hutuba ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami Allah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Njooni tumshukuru Allah kwa neema hizi. Mwenyezi Mungu anapigia mfano kijiji ambacho kijiji hicho ni Makkah. Anasema wadaraba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa kijiji ambacho ni Makka. Hicho kijiji kanat aminatan. Sikilizeni neema ambazo hicho kijiji ni Makka ilikuwa nazo. Sikilizeni hizo neema. Makka, Mungu anasema kanat aminatan, Mwenyezi Mungu alikipa amani, alikipa riziki ya amani. Amani ni riziki ya Allah, amani ni neema ya Allah, amani ni neema ambayo inabidi uihifadhi. Amani ni neema ambayo mimi na wewe tunaulizwa mbele yake Allah. Amani ya kuhifadhi amani katika sehemu unaishi, katika nchi yako, katika barabara yako, hii ni amana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema miongoni mwa neema zake Allah. Mungu anasema Makka, Mwenyezi Mungu aliipa amani. Sikizeni vizuri, sio amani peke yake, mutmainnatan. Sikia amani, sikia neema ya pili. Baada ya kuipa amani, Mwenyezi Mungu akaipa utulivu. Kama gisi leo sisi Burundi, walhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa amani na ametupa utulivu. Unatembea wala hauogopi, saa 8 ya usiku, saa 9, saa 10 hauna hofu. Mwenyezi Mungu alikipa amani akakipa utulivu. Neema ya tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, Mwenyezi Mungu akawapa riski ambayo inatoka sehemu zote, riski ambazo zinatoka chini, zingine zinatoka juu, zingine zinatoka wapi. Mwenyezi Mungu akakipa riski kama gisi sisi leo Burundi, walhamdulillah. Kata nisikie, Mwenyezi Mungu anatupa riski katika njia zote. Watu wengi wana watoto watano watatu, wamfanyi kazi, mnaishi aje? Ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, si Burundi tu. Ni Burundi tu ambayo unaweza kupata hii neema, ambayo una watoto, unalipa nyumba, watoto wanasoma na uko kuligala na unaishi.
Ewa nitafuta na Sheikh Ismail nitamuona kidogo. Kamifanye Rwanda, kamifanye Tanzania, kamifanye Kenya, utakauka ufie huko huko. Hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupaga Burundi tu. Neema ambayo Mwenyezi Mungu anatupa riziki katika njia hatuzitambui, lakini tunaishi alhamdulillah. Unakwenda unaingia kwa Sheikh Ismail, yuko anapata ugali wake, mnakula. Niko na kisinia changu, tunachangia chakula. Kamifanye Rwanda wala Kenya wala wapi wala hizi Tanzania, utakuwa na pia eko. Lakini Burundi tungaliki na neema ya riziki zinatuja. Wallahi wa billahi wa rabbil Kaab, watu wengi pasenti 99 humu ukiwauliza mnaishi aje, hauwezi kuexplique unaishi aje. Lakini Mwenyezi Mungu anatuletea riziki katika njia tofauti. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Baada ya hizi neema tatu ya amani na utulivu na riziki zinakuja kutoka katika njia zote, wakakufuru neema za Allah. Fakafarat bi an'umillah, hizo neema wakazikufuru, bimaana wakazipinga, wakaweza kuzipinga. Neema vitu gani hivyo? Wanaanza kupinga. Kama gisi leo mtu utasikia anajidoga sasa, kuna baadhi watapinga mroho, lakini reality sio hivyo. Alhamdulillah, Burundi Mwenyezi Mungu ametune. Kama waki unasafiri, sisi tunasafiri, hii neema sisi tunaiona. Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ametuneemesha hizi neema hizi ambazo nimezizungumza katika nchi yetu ya Burundi. Tumshukuru Allah kupitia hizi neema, ili Mwenyezi Mungu atuhifadhie hizi neema. Wenyewe wamezikufuru hizo neema hizo. Baada ya kuzikufuru sasa, Waislamu, adhabu ya Allah ni kali. Tukianza kukufuru neema za Allah, kila siku kujidoga, kila siku kutukana nchi yako, kila siku hata ukijidoga hakuna chenye utabadilisha. Hata ukijidoga hautobadilisha kitu. Mlilie Allah. Hata utukane hakuna, mlilie Allah na mshukuru Allah kwa hizi neema tatu ambazo nimezungumza tunazo Burundi, walhamdulillah. Wakakufuru neema za Mungu. Tusikie sasa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Faadhaqaha Allahu libasal juu', Mwenyezi Mungu akafika anawapa adhabu, akawavika njaa, akawaletea hungry, akawaletea krize. La haula wala quwwata illa billah. Bana, laiti ingelikuwa ni njaa peke yake ingekuwa ni afadhali. Sikizeni sasa, libasa akawavika vazi la njaa. Adhabu ya pili, wal khawfu, pamoja na hofu. Ya subhanallah, hivi unajua njaa iambatane na hofu, krize, uko hungry alafu juu yako panapiga masase na uko na njaa, ni adhabu mbili ambazo ni ngorane. Mwenyezi Mungu atuepushe, tuseme amina Waislamu. Allah atuepushe na adhabu ya njaa katika nchi yetu, na tuepushe na krize ya Rabbal Alamina, na tupe amani. Mwenyezi Mungu akawapiga njaa hungry, pili na hofu. Hivi unajua kuna krize hapo, kwambie polisi iko na kutafuta documentation unakuwa na njaa, unatembeaga unamwita Mungu mjomba. Bimaana njaa, bimaana njaa pamoja na kutokuwa na amani, hofu. Njaa pamoja na hofu, sikia vizuri, njaa pamoja na hofu, hawa ni wasoda miongoni mwa wasoda wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hakuna ambaye anakayejua wasoda wa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni Allah. Mwenyezi Mungu atakufuru neema, anaweza akakuingizia mtihani wa hungry na mtihani wa hofu, ukakimbia chini ya uvungu. Sasa Mwenyezi Mungu akawapa mtihani wa njaa na hofu. Sheikh, njaa na hofu vikiambatana, njaa vikiambatana na hofu, ukiwa uko na njaa lakini hauna hofu, utatoka upite pito tekinike matekinike, mambo itakuwa sawa. Wako na njaa kristo, alafu documentation inakutafuta umevyonga, ni kiyama. Mwenyezi Mungu akawapa adhabu ya njaa na hofu. Kwa nini ya Rabbi?
Sababu yake ni nini? Bima kanu yasnaun, kwa sababu ya madhambi, kwa sababu ya maasi, kwa sababu wamekufuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akawabadilishia hali. Inna Allaha, Waislamu tunataka mambo yabadilike. Kila mtu anakutana na jidoga, lakini anazungumza mabaya, anazungumza mapungufu, hatizami neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa. Tizama zile neema Mungu amekupa. Kila fasi hapakosi mapungufu yake. Hata Ulaya yetu ina mapungufu yake. Ukikaa na mimi nitakwambia, na wenye wameenda Ulaya ambao walikuwa wanadhania Ulaya gisi walikuwa wanaidhania, walikwenda Ulaya wakajikuta kumbe ni tofauti na gisi walikuwa wanadhania. Na wengine wameuzisha manyumba. Ile nyumba uliuzisha Burundi hapo ukaiuzisha, ukaenda Ulaya. Nataka upambane kama uko mwanaume uijenge tena Burundi, nitakuamini. Jasho tafumuka. Bi maana Waislamu tunataka tubadili, Mwenyezi Mungu atubadilishie. Tunataka mambo yabadilike. Hayawezi yakabadilika hivi hivi. Mambo kubadilika ni mimi na wewe ndio sababu mambo yabadilike. Dalili, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, solution. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi akabadili situation za watu. Mwenyezi Mungu hawezi akabadili ahwali za watu. Tunataka Mwenyezi Mungu atubadilishie ahwali zetu. Unataka Mwenyezi Mungu akubadilishie hali yako. Mungu anasema hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka siku mtabadilisha nafsi zenu, mpaka siku kila binadamu, kila muaminifu aanze kubadilika. Waislamu tunasali baina yetu hali ya kwamba tuna husna zimetujaa. Waislamu tunasali maalfajiri, maijumaa, kanzu na mitopo. Unatamani ndugu yako neema imuondokee, unatamani ndugu yako afie mraktisi yake, unatamani ndugu yako nyumba imbomokee afe. Allahu akbar. Alafu unalia njaa, unalia maprobleme, unalia mambo hayaendi. Badilika na ubadilishe nafsi yako biidhnillahi jalla wa ala. Njooni tuungane Waislamu, tuwe kitu kimoja, mambo yetu hayo ni mamoja. Leo tunapingana baina yetu. Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamane katika kamba ya Allah na wala msitofautiane. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wala tanaza'u, Mungu anasema na wala msizozani na wala msitengani. Katika kuzozana, fatafshalu, mtashindwa, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Leo Waislamu tumeshindwa. Waislamu leo katika nyanja mambo mengi, mambo ya siasa tumeshindwa, kwenye mambo ya ekonomi tumeshindwa, mambo ya kujenga nchi tumeshindwa. Mchango wetu kama Waislamu katika nchi una mchango gani? Wewe unataka uthaminike hata hali ya kwamba hauna matendo. Hatuthaminiki, utathaminika aje? Dunia ya leo haimthamini yule asiyotenda. Dunia ya leo haimthamini yule ambaye asiyokuwa na vitendo akaonesha. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha kufanya kazi. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu na mtume wake na waaminifu wataona kazi zenu. Unataka uthaminike na wewe unafanya. Waislamu kuna kitu gani? Waislamu mna kitu gani Burundi ambacho mnaweza kuwa mkajifaharisha kwayo? Kitu gani? Nijibu, ndio niko mdogo. Nijibieni, nionyesheni kitu ambacho Waislamu mmeshafanya ili serikali ya Burundi itetemeke, watetemeke. Kitu gani? Isipokuwa fujo na mizozano, isipokuwa kwenda kupeana mserikali. Unaenda unanisheta Ismaili documentation nife, nifunge nife, na mimi nakutakusheta wewe. Njooni Waislamu tuamke, tuache kujitenga. Sisi wenyewe tunajitenga. Nchi nchi yetu, Urundi Urundi wetu, nchi nchi, Burundi Burundi yetu. Sisi ni Warundi, lakini tunajitenga. Karanga mundu ya hapo, tukaranga mundu hapo kusona unaogopa kwenda. Ah, mimi kule senti. Eba jamaa nenda kule. Wewe unaogopa nini huko Burundi? Tumejitenga wenyewe ndugu zangu. Njooni Waislamu tujenge nchi yetu biidhnillahi jalla wa ala. Na hakuna kitu ambacho Unaweza ukakipata kwa urahisi tu hivi hivi. Hapana, dunia leo sio hivyo. Dunia leo inabidi haki yako uende uitafute na uichukue. Waislamu njooni tuamke, tuungane, tujipange biidhnillahi jalla jalaluhu, tufanye kazi ili tuheshimike biidhnillah. Walan tal'aqa almajda hatta tal'aqa as-sabra. Hamwezi mkafikia mambo makubwa, hamwezi mkafikia katika uongozi, hamwezi mkaonekana katika jamii mpaka mfanye mambo ambayo yenye kuonekana na muwe na subira. Waislamu, subira yetu ni ndogo. Waislamu hatufiki, hatuna pumzi ya kuwa na subira. Tuko wateknisia wa kuanzisha mambo na sisi hawa hawa ndio tunayavuruga. Njooni ndugu zangu wa Kiislamu, tuhifadhi nchi yetu billahi jalla wa ala. Kuwa fieri na nchi yako, kuwa fieri na nafasi ambapo umezaliwa ndani yake, nchi yako iseme vizuri, kuwa ambassador wa nchi yako. Acha kritike nyingi ambazo kila siku kwa mkritike mkritike. Wewe umechangia jambo gani wewe? Wewe kama Muislamu wa miaka 30, 40, 50, ni jambo gani umechangia mjamii yako? Tuache Burundi nzima, jamii yako ya Kiswahili wewe unasaidia nini? Au ni idadi unaongeza idadi tu? Waislamu njooni tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tuamke Waislamu, Uislamu tuweze kupraktike katika nchi yetu, hali ya kwamba tunajua tuko na strategy, tunakwenda wapi biidhnillahi jalla jalaluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min khairi fima a'tait wa qina sharra ma qadait. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma atina fid dunya hasana في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.